Taasisi zinazosaidia jamii zimeomba kufikia wanaoishi katika mazingira magumu, hasa familia za watoto yatima. Akizungumza na Zenj TV, sheha wa shehia ya Junga Kuu, Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja, Wadi Khamis Wadi, kwa niaba ya wananchi wa shehia hiyo, mara baada ya kupatiwa misaada mbalimbali kutoka kwa uongozi wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha afya Zanzibar School of Health uliowalenga watoto yatima na wazee wanaoishi katika mazingira magumu kijijini hapo.
Tunawaambia kwamba waje zaidi kutupa hiyo msaada kama huu, yani utasadaki kama hii.
Sheha huyo amesema ipo haja kwa taasisi hizo kuzisaidia familia za watoto yatima na watu wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kujikimu kimaisha, kwani zinakabiliwa na changamoto nyingi, ambapo hadi sasa hakuna taasisi ambazo zimefika kijijini hapo kuwasaidia watoto yatima pamoja na wajane.
Tunao lakini wajane, lakini wajane pia hawajapata tasadaki mpaka hawa matima hawajapata tasadaki. Naombi mimi kwamba kama wapo wale wanaotoa tasadaki basi waje katika shehi yangu wapate tasadaki hawa mayatima wajane.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi wa Zanzibar School of Health, Abdullahi Masud Halfan, ambaye pia ni rais wa chuo hicho, ameziomba taasisi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kuwatembelea pamoja na kuwasaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu.
Kweli tumekuja katika hichi kijiji kufanya sadaka baada ya kufanya research kubwa na kugundua kwamba katika kijiji hichi kuna watu wengi ambao hali zao manake ni duni katika masuala mazima ya chakula, katika masuala mazima ya mavazi na hata katika huduma za makazi vile vile. Tulitembelea, tulikuwepo katika community field, tumeona hicho na ndio maana tukarudi tukawashawishi wanafunzi wenzetu kwa lengo manake la kuweza kuwasaidia hawa raia ambao wanaokaa hapa. Na hichi tulichokuja kukitoa leo hapa si cha kwetu peke yetu, manake hichi manake kuna nguvu za wanafunzi wengi ambao wamejichanga kwa hali na mali yote kuhakikisha kwamba linafanikiwa hili zoezi, lakini vile vile msaada manake kutoka katika management yetu ya chuo nayo imetuunga mkono manake kuhakikisha kwamba tunalifanikisha hili jambo katika wakati sahihi. Na kwa kweli kitu ni kidogo, lakini tunaamini kwamba mara nyingine tutakuja na kitu kikubwa zaidi kuliko hichi ambacho tumekuja nacho. Na wito kwa taasisi au wadau wa maendeleo manake ya nchi waje wajitokeze vijijini, kwa sababu vijijini kuna watu wana hali mbaya sana. Lakini si taasisi, hata serikali pia ipite vijijini iangalie kuna watu wana hali mbaya sana, kuna kila hali maana kila inapofika muda wa Ramadhani, na si Ramadhani tu, tujitokeze kwa wingi, kila mwenye uwezo, kila ambacho anahisi kwamba ana ziada, basi hiyo ziada ifike kwa wakati katika watu ambao wenye mahitaji.
Zaidi ya wananchi 200 kutoka katika vijiji vitatu vya Matemwe vilivyomo katika Junga Kuu wamenufaika na misaada hiyo iliyotolewa na wanafunzi wa chuo hicho. Hivyo ipo haja kwa wadau mbalimbali kuendelea kutoa sadaka zao huku wakitaraji malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.